Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa halukum?
Bilkhair walhamdulillah.
Kaifa asbahtum?
Asbahna bilkhair walhamdulillah.
Kaifa antum?
Nahnu fi khair wa afiyatin walhamdulillah.
Ijlisu.
Shukran ya Ustadh Juma.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mwalimu wetu na vile vile kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo na mada yetu ambayo kwamba tuendelea kuielezea, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Mwanadamu anamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mambo yake. Sawa sawa ni mazito, sawa sawa ni mepesi. Mwanadamu atakaniwa awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona mingi katika mafundisho yake ametuwekea dua ili mimi na wewe tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Unapotaka kutoka kwenda sehemu, kabla utoke unasoma dua ili Allah akuhifadhi, akulinde katika safari ile. Vile vile kule unakofika kuna dua ya kuingia katika nyumba. Alhasil, katika mazingira yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea dua kama hizi, na mwanadamu akatakaniwa afunge nazo ili awe katika hifdhi na security ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelezea kuelezea asbabu shar'iyatun lilwiqayati min as-sihri qabla wuqu'ihi, sababu za kisheria za mtu kujilinda au kujikinga na mambo ya kichawi kabla wuqu'ihi, kabla uchawi kumpata yule ambao kwamba amekusudiwa uchawi ule umpate. Binadamu hatupendani, binadamu tuna mingi tufanyiana, yale ambayo kwamba yaonekana na yale ambayo kwamba hayaonekani. Sasa tukaelezea takriban sababu tatu au nne. Ya kwanza ilikuwa ni isti'adhatu billah, isti'adhatu billahi ta'ala. Ya pili ikawa ni taqwallahi. Ya tatu ikawa ni at-taubatu nasuhatu ila Allahi ta'ala. Ya nne ikawa ni at-tawakkulu ala Allahi ta'ala. Lakini ya tano kathratu sadaqa, kupenda kukithirisha kutoa sadaka, kuwa ni mwepesi wa kupeana. Kathratu sadaqati wal ihsani ila nnas, kupenda kutoa sadaka na kuwafanyia watu mema ni sababu ya wewe kukingwa na jambo la kichawi ambalo kwamba kuna mtu amekufanyia. Fa inna dhalika ta'thiran ajiba, hakika huko kutoa sadaka, hakika huko kupenda kuwafanyia watu wema, ta'thiran ajiban, kuna athari ya ajabu. Fi daf'i albalai, katika kuondosha mabalaa. Yani unapokuwa na mikosi, penda kutoa sadaka. Na tunapozungumzia mikosi ni yale masala ambayo kwamba huna bahati, kila unapofanya hivi jambo la feli. Umefungua biashara, biashara imeanguka. Umeajiriwa mahali siku mbili siku tatu umefutwa. Sawa? Mke wako ameahidiwa mahali atapata kazi, akenda ambua kazi hakuna tena, imeisha. Alhasul, nakuwa na mikosi. Pesa wapata, lakini pesa haikai. Kipata pesa mtoto huyo ashakuwa mgonjwa. Kipata pesa kuna dharura hii imejitokeza. Kipata, alhasul, nakuwa na mikosi na kuandama wewe, mara ajali, mara kama si wewe ni mkeo, mara kama si mke ni mtoto.
Kama si mtoto, ndugu yako. Alhasil, unakuwa na mikosi mingi na kuandama katika maisha yako. Kwa hiyo taathiran ajiban fi daf'i albalai, sadaqa ina athari ya ajabu kwa sababu huondosha misukosuko na balaa. Wasihri, na vile vile huondosha sihri. Kipenda kutoa sadaka, kama kuna mtu anakufanyia sihri, sihri ile ina fail, haikupati kwa wema wako unaopenda kuwafanyia watu kwa kutoa sadaka. Na sadaka si lazima utoe mapesa mengi, kile kidogo, bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hey, uskutu, kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Kwa hiyo kumfanyia mwenzako wema ni sadaka, kumfanyia mwenzako ihsan ni sadaka, kumfanyia mwenzako mazuri ni sadaka. Tumeelewana? Na miongoni mwa sadaka ni nyingi. I'zil al'adha an tariqi almuslimina, unapopita katika hiyo barabara kwenda, unapoona mwiba katika njia, ondoa mwiba ule. Unapoona jiwe ukahisi kuwa hili litamuumiza mpita njia, ondoa jiwe lile. Unapoona kuna mazingira sio mazuri, yasafishe yale mazingira. Hiyo nayo nini? Ni sadaka. Walhasad, walhasad, na vile vile sadaka ina mchango mkubwa, ama miongoni mwa miujiza ya sadaka inaondosha hasad. Kama kuna mtu amekuhusudu, ameiona neema kwako wewe, akaipenda, akashindwa kusema mashallah, akashindwa kusema tabarakallah, akakuhusudu, ikakupelekea wewe kupata matatizo. Na hasad ni mbaya, hasad ni mbaya. Watu wanapenda wakiwaozesha watoto wao wawaeke juu ya stage, amepambwa, anapendeza, anavutia, lakini mapambo yale yanatakikaniwa kuona nani? Ni bwana harusi, mumewe ambaye kwamba amemuoa binti yule. Lakini makosa makubwa yanayofanyika, anaanikwa bibi harusi kama yule, kisha anikwa, watu wanapiga picha, wanaopiga selfie, wanaopiga picha. Picha ile siku hizi kumekuwa na mtandao, inatundikwa katika mtandao, mtoto yule anapata hasad. Kisa waqiia, nasikia kuna binti alikuwa amepambwa vizuri, yuko juu ya stage, watu wakashangazwa na urembo aliokuwa nao na jinsi alivyopambwa, akakuwa amepambika, akawa aonekana ni mzuri, ni yavutia. Lakini wale waliomuona hawakusema mashallah wala tabarakallah, ikapelekea wakamuhusudu. Na walipomuhusudu binti yule, wakati ule ule akapofuka macho yake, ikawa haoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia wal ainu haqq, jicho la hasad lipo kweli. Kwa hiyo watu wakamwangalia, wakamwathiri, akapoteza nuru ya macho ya kuona yule binti. Kwa hiyo hasad pia waweza kuikinga bikathrati as-sadaqa, kwa kupenda kutoa sadaka na kuwafanyia watu wema. Walhasadu anil mutasaddiq wal muhsin, vile vile hasad inamsaidia yule mwenye kupenda kutoa sadaka na yule mwenye inamkinga na hasad yule mwenye kupenda kutoa sadaka na vile vile mwenye kufanya wema. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yudhi'u ajra man ahsana amala, la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi ujira, hapotezi malipo kwa yule mwenye kufanya mema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wale wanaofanya wema isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa mema. Kwa hiyo tujipambe na sifa hizi mbili, kathrati sadaqa wal ihsani ila nnas, kupenda kutoa sadaka na kupenda kuwafanyia watu wema. Tutajikinga na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atatukinga na kila sampuli ya mabalaa na kila sampuli ya mitihani ambayo kwamba labda inatuandama sisi kwa kujua na kwa kutojua. Lakini kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukinga na zile shari za wale wachawi ambao kwamba wanakwenda mbio katika kutaka kutufanyia sihiri, ima ni wewe au wazazi wako au familia yako.